Mambo vipi? Karibu sana, ni time nyingine tena tunakutana kuendelea kupeana stori zote kali ambazo zina trend kwenye social media. Moja kati ya ma DJ ambao wametrendi sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kwa siku za hivi karibuni ni DJ Misso Misondo. Ni moja kati ya ma DJ ambao wanafanya poa sana na ni moja kati ya ma DJ ambao ukiangalia show ambazo wanafanya nyingi, mazingira yake ni kijijini, lakini watu wana vibe la kutosha na ana crew yake pia ya dancers ambao wana staili yao pia ya uchezaji ambao ni tofauti na madancers wengine ambao tunawafahamu. Lakini kupitia DJ Misso Misondo tumeona watu mbalimbali wakishare na kumposti, lakini pia hatimaye Majizo CEO wa EFM ameweza kumfuata huko huko DJ Misso Misondo. Lakini kukubwa zaidi ni kwamba kupitia akaunti yake ya Instagram Majizo ameshare video akiwa na DJ Misso Misondo, lakini pia kuandika machache, na kubwa zaidi ni kitu gani ambacho Watanzania wanahitaji EFM waweze kumfanyia DJ Misso Misondo. Majizo baada ya kuposti video kupitia akaunti yake ya Instagram ameandika hapa: tumetoka mbali sana, tumemfuata DJ. Ndiyo maneno yanayosikika hapo. Hii ni kwenye ngoma ambayo inasikika hapa kwenye hii video ambayo ameiposti Majizo kwamba tumetoka mbali sana, tumemfuata DJ. Ni kweli tulimfuata, tulienda kijijini kwao tukaruka sana singeli. Nimemfahamu Misso Misondo muda kidogo. Nafurahi sana kuona sasa na watu wengi wameona kile tulichokiona kwake siku nyingi. Trendi hii na namna ambavyo watu wanafurahia anachokifanya Misso ni faraja kubwa sana kwangu. Inadhihirisha ubora wa singeli na thamani inayopaswa kupewa ambayo sisi tuliona siku nyingi na wakati mwingine ilipuuzwa, ila sasa ni burudani ya taifa. I'm so proud. Ni ushindi kwetu, ni ushindi kwa Misso na wana wengine kibao mjini na vijijini ambao wanapambania ndoto zao. Huko kitaa wanakubalika na it is just a matter of time, kila mtu atapata nafasi ya kushine. Wasife moyo. Kuhusu nini kinafuata kwa Misso, naomba ninyi mseme tumfanyie nini. Halafu hapa chini kamalizia kuweka hashtag ya Misondo, umepigaje hapo, lakini pia akaweka hashtag ya Misso Misondo EFM. Kwenye comment hapa watu wengi sana wameachia maoni yao. EFM wamemfikia Misso Misondo, lakini kubwa zaidi ni Majizo, bosi wa EFM, ameweza kuongea hapa mwishoni kwamba kila mtu ana wakati wake wa kushine. Kuna watu ambao wanakubalika sana mitaani kwao, wanafanya vizuri, lakini Tanzania nzima, yani kiujumla, wadau wengi wanakuwa bado hawajawafahamu, lakini waendelee kupambana na ikifika time watajulikana tu. Kwenye comment hapa, baada ya Majizo kusema kuhusu nini kinafuata kwa Misso Misondo na kuomba Watanzania wazungumze hapa, huyu wa kwanza anasema hapa kwamba we Misso Misondo umepigaje hapo? Hiki ni moja kati ya kionjo ambacho kinamtambulisha Misso Misondo. Lakini pia mwingine hapa anasema kwamba it is matter of time, hakuna kukata tamaa, hata watu wakikuzalau, ipo siku unachofanya kitawavutia. Lakini pia huyu ni moja kati ya madirekta wakubwa sana, Omi 4K, yeye ameandika hapa kwamba I believe that blow, wanatudharau now but later they are understood one day, yes. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema nguvu ya mitandao pia imefanya kazi kubwa. Mwingine hapa anasema kwamba fundisho, kazi yoyote unayoifanya ifanye kwa juhudi, maarifa na kuipenda, siku itakunufaisha na kukuweka juu. Lakini pia mwingine hapa anasema ukimchukua huyo DJ na hisi watu wake wataangua machozi, wanabondi balaa, ila life lazima liendelee. Huyu jamaa anamaanisha kwamba ikitokea EFM wamemchukua DJ Misso Misondo, ana bondi na watu ambao wameshazoea life la pamoja, kwa hiyo ikitokea mwamba kasepa, basi itakuwa ni noma sana. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema kwa hiyo anahamia da, hatujapenda watu wa vijijini, mumchukue mwamba wetu. Na huyu mwingine pia hapa anasema please please, msimuhamishe Mtwara.
Mtawakosesha raha watu wake. Mboresheni mazingira ya kazi, mtumieni kwenye stesheni zenu za Mtwara. Hawa watu wanaenjoy na kufurahia sana uwepo wake, na waonea huruma, hiyo ndiyo starehe yao. Angalia mpaka wana stepu zao za kucheza wenyewe, msiwatie unyonge jamani. Misso abaki huko, mwajirini akiwa huko, maana mkileta tu huku uzunguni, msitegemee kuipata hiyo raza mnayoisikia hapo. Hao watu wanampa nguvu ya kufanya anachokifanya. Bonge moja la ushauri jamaa kaweka hapa kwamba Misso Misondo asitolewe Mtwara, watu wake washamzoea. Lakini pia hiki ambacho anakifanya ni kutokana na mashabiki wake wa Mtwara, na ikitokea Misso Misondo kaondoka Mtwara kienda maybe da, basi wasitegemee kama watapata raza za hiki ambacho anakifanya Mtwara. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema kwamba Majizo Misso usimuondoe Mtwara, mboreshe maisha ya kazi, muongezee vifaa ili watu wake wazidi kuenjoy, ili na yeye azidi kupata umaarufu. Mkimtoa Mtwara tayari laza na umaarufu wake utapotea. Boresheni usikivu wa Mtwara na Misso atakuwa ndio mtu wenu atakayezidi kuwasaidia kujitangaza Mtwara kila akipiga show zake. Lakini pia mwingine hapa anasema Mungu akiweka mkono hakuna wa kuondoa. Kaka mkubwa Misso apewe kipindi, mpe kalamu amwage wino, mpe wasanii aingie nao studio, atengeneze album kama kina Khalid, wapige hela, Mungu atakulipa. So comment ni nyingi sana hapa, kila mmoja akitoa maoni yake kwa DJ Misso Misondo, lakini kubwa ni kwamba EFM wamemfikia, na kubwa zaidi ni kwamba Majizo anahitaji kuona wadau wa muziki, lakini pia ambao wamempokea DJ Misso Misondo wanataka afanyiwe kitu gani. Wengi wakitoa maoni yao hapa wanasema kwamba mwamba asiondolewe kule Mtwara, habaki huko huko. Lakini pia ni nafasi yako kama mdau wa muziki, unaweza pia kutuachia maoni yako hapa kwa Misso Misondo DJ, ungependa kuona Majizo akimfanyia kitu gani? So share na sisi mtazamo wako, lakini kwa story nyingi zaidi make sure kwamba nakaa karibu nasi kila wakati ili uweze kuwa mtu wa kwanza kuenjoy story zote kali ambazo zina trend kwenye social media.